Nikianza naanza na gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele limeandika uchunguzi wa Lugumi wa iva, kamati ya bunge yamaliza kazi yake mikoani ya baini madudu, bunge la wajibu wapambe wakitwanga video ya ulevi. Maeneo matano ya ujangili yatajwa, Kilonzo aibuka kesi ya wakili Mwale. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Majira, nchi iko shwari, ondoeni hofu, lasema jeshi la polisi. Magufuli amenusuru machafuko, asema Anne Makinda. Ashangazwa na utajiri wa baadhi ya watu, azungumzia ugumu wa maisha yake baada ya kustaafu. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Wabunge waibana maliasili wahoji utoaji leseni kwa kampuni ya Green Safaris. Makonda Simba Chawene wa muaga Kabwe. Habari zipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele, Tanzania kwa mara ya kwanza yafanikiwa kufanya upasuaji mkubwa wa moyo wa kupandikiza mishipa ya damu kwenye moyo bila kusimamisha na kuifanya taasisi hiyo ya Jakaya Kikwete kuvunja rekodi. Hii inaelezwa ni mara ya kwanza kwa Afrika Mashariki kufanyika kwa upasuaji huu. Shule zote binafsi zapewa miezi miwili ambazo hazijasajiliwa kusajiliwa, la sivyo zitafungiwa. Pia gazeti hili la Daily News katika ukurasa wake huu wa mbele, Tanzania ina mpango wa kujenga njia ya umeme yenye kilovolt kubwa kutoka Mbeya hadi Zambia. Serikali yasema yahakikisha kuwa uwepo wa sukari ya kutosha baada ya viwanda vya sukari nchini kuanza uzalishaji wa bidhaa hiyo. Na Wizara ya Maliasili na Utalii kujikita zaidi katika kutangaza utalii na kupambana na ujangili katika bajeti yake 2016 2017. Gazeti la Jambo Leo, machinga waishika serikali sharubu, TAKUKURU yaokoa bilioni 10 kwa mafisadi. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Lowassa asema silijui shamba la Lukuvi. Hii ni gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele. Na nikikamata gazeti la Habari Leo, suala la ujangili la tikisa bunge, habari ipo ukurasa wa pili. Mbunge ataka majangili wapigwe risasi wafungwe maisha, asema wapo wabunge majangili, hakuna aliye juu ya sheria. Mwingine kampuni inayokiuka uendaji inyang'anywe leseni. Hali ya sukari sasa ahueni. Habari hizi zinapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lukuvi asema marufuku kununua mashamba na kupima viwanja. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Kuna habari picha pia inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza katika mkutano wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB kwenye kituo cha mikutano cha Mulungushi kilichopo Lusaka, Zambia. Gazeti la Raia Mwema, polisi kwa fukuta, habari ipo ukurasa wa pili. Kachero asimulia alivyowatorosha Nyerere na Kawawa. Mbunge mwingine kuburuzwa kortini, habari ipo ukurasa wa 4. Mishahara hewa utata chuo kikuu, habari ipo ukurasa wa 3. Sumaye MV Bukoba ilikuwa na mkono wa mtu, kinga ni bora kuliko kutumbua majipu, habari hii ipo katika ukurasa wa 8. Nipashe nalo limekuja na kichwa cha habari, mrithi wa mikoba ya Kitwanga huyu hapa, habari ipo ukurasa wa pili. CDA waamuru wapangaji nyumba za magorofani wahame. Kamati ya bunge ya ardhi ya nusa ufisadi wizara maliasili, habari zipo katika ukurasa wa 5 na 29 wa gazeti la Nipashe. Upinzani wa nusa ufisadi mabilioni ya maliasili ya Uingereza na Marekani, hii ipo katika ukurasa wa 12. Mbunge Chadema matatani bungeni, ipo ukurasa wa 3. Taasisi ya moyo ya Jakaya yaokoa shilingi milioni 180 matibabu nje yaibua sokomoko Zanzibar. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani katika gazeti la Champion. Ni Yanga Vice TP Mazembe, Playim Mazembe nimekutana nayo mara 4, si ya kuiogopa, asema ni vita ya Tabani Kamusoko Vice Kalaba Yondani Vice Ulimwengu. Simba yashusha mastaa wengine kutoka Kameruni. Playim aficha bonge la striker da. Hassan Kesi aifuata Azam FC Taifa Leo. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion, wanaume kazini, Van Gaal aacha ujumbe mzito.
Ukitaka kujua ujumbe gani ni katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion na gazeti la Dimba nalo kumekucha, Yanga yapangwa kundi tamu CAF yakwepa Waarabu yaangukia kwa TP Mazembe. Mbaya wa TP Mazembe atua Yanga, injini ya DC Motema Pembe nayo ndani ya nyumba, waongeza nguvu kikosi cha kombe la shirikisho. Simba yatema wachezaji 17 yabakiza nyota 10 tu kikosini. Ronaldo aumia mazoezini Madridi, hofu tupu. Rasmi Mourinho atua Manchester na majina matano. Barca uso kwa uso na Liverpool. Hivyo ndivyo mtazamaji wa TBC1 navyokamilisha dondoo.